Kwanza.
Mungu ni mwema, niko sawa sawa.
Majukumu yanaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tuko sawa sawa.
Bwana, nimekuona hapo mwanzo unazurura sana. Vipi timu kwanza inaendeleaje?
Timu inaendelea vizuri, tunaendelea na maandalizi tarehe 18 kwa maana ya kesho kutwa, si ndio? Tuna mchezo wa kombe la CRDB dhidi ya Alliance na maandalizi yanaenda vizuri. Kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji kidogo walipata majeraha kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Namungo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea vizuri. Mchezaji kama James Mwashinga, John Ben na Kibinge, Abdalla Hamis pia alikuwa anasumbuliwa na homa. Kwa wachezaji kama watatu wanne kidogo mambo hayakuwa sawa sawa, lakini sasa hizi tunashukuru Mungu. Jopo la madaktari wakiongozwa na daktari wetu mkuu Frank wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao watapatikana kwenye michezo yetu ambayo inafuata ukiwemo mchezo wa tarehe 18 endapo taarifa zao rasmi zitathibitisha kwamba wako sawasawa kwa ajili ya kucheza. Unless otherwise tuko sawasawa, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata tarehe 18 dhidi ya Alliance.
Watu watarajia nini kukiona kwa Pamba? Mnaonekana kama malengo huenda yakahama. Malengo yenu ni kumaliza kwenye nafasi tano za juu, lakini sasa hivi tunaona mko pale top 4. Ni itasalia hivyo hivyo?
Malengo yetu sio kushindana na watu kwenye media, malengo yetu sio kushindana na watu nikiwa nahojiwa hivi. Malengo yetu sisi ni kuhakikisha tunaipambania Pamba yetu ndani ya kiwanja na kupata alama tatu. Sasa hivi tuko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hatujafika pale ambapo tunapataka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipo. Maana yake bado tunalo deni la kuhakikisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanapata kilicho bora zaidi ya hiki ambacho wanakipata. Kwa hiyo nikikujibu swali lako, watu wengi wanahisi hapa tupo namba mbili basi tuko comfortable, tumetulia. Sisi malengo yetu sio kumaliza namba mbili, sio namba tatu, sio namba moja. Kwa sasa hivi kila ambapo tunaingia kiwanjani kuhakikisha tunavuna alama tatu. Sasa baada ya hapo tutaangalia tumemaliza katika nafasi ya ngapi, mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo kimsingi ni kuitetea brandi ya klabu ya Pamba Jiji, ndio kazi yetu kubwa.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea kuitetea hiyo brand yenu mpaka sasa hivi tunaona mko nafasi ya nne, lakini tukirejelea huku nyuma nafasi yenu haikuwa nzuri na hata msimu jana hamkuwa vizuri. Imekuwa ni ngumu kiasi gani kwa msimu huu kuweza kufika kwenye nafasi ya nne?
Sisi tuko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, lakini huku chini mlikotokea mpaka kuja kuikuta nafasi ya pili.
Of course haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kazi ni ngumu, ups and downs zimekuwa nyingi, na ukiangalia pia hata kwenye dirisha dogo ni miongoni mwa timu chache ambazo hatukuingiza wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafikiri mchezaji ambaye ameingia kwenye taasisi ni mchezaji mmoja ambaye pia naye hatujamtambulisha. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba benchi la ufundi walikuwa wanajua wanachokifanya, uongozi pia wanajua ambacho wanakifanya. Mimi naendelea kusema hapa CCM Kirumba kila ambacho tunakifanya tumeshakionyesha, watu wamekiona. Sasa tunaendelea kuweka statement kule ambako tunaenda, lengo letu ni lile lile kwamba watu wajue Mwanza kuna timu inaitwa Pamba Jiji Football Club. Hayo ndio malengo yetu ndani na nje ya kiwanja. Ifikie hatua sasa zikiwa zinatajwa timu za kuheshimika kwenye mpira wa Tanzania, Pamba Jiji Football Club iwemo. Sasa itaheshimika kwa namna ipi? Hiyo ndo kazi yetu sisi ambao tunatetea brand ya klabu ya Pamba Jiji, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi kuhakikisha haya ambayo nayasema tunayatimiza.
Mchezo uliopita timu kuna muda kama ilionekana kama kukata moto kwenye kipindi cha kwanza. Kama ulitazama, we ni kocha, shida ilikuwa ni wapi?
Sasa hili swali umeuliza zuri sana, na hii ni kwa hii Bwana Suzuki weka kabisa vizuri. Hii ni kwa faida ya watu wote ambao wanatizama mpira. Guys, mpira wa miguu Bwana Suzuki, Bwana Mawazo na watu wengine una nyakati. Na football una nyakati mbili. Wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira. Unafanya nini kwenye hizi nyakati mbili? Ndo hapo tunapo tuna translate kwamba huyu mchezaji anaelewa anachokifanya ama hii timu inaelewa inachokifanya. Kwa kuna mwalimu, kwa mfano unacheza winga labda let's say ya kulia ama kushoto. Unapopoteza mpira within sekunde 5 mpaka 6, wewe mwalimu wa hiyo timu anataka uwe sehemu fulani. Kwa hiyo ukishindwa kuwa kwenye sehemu ambayo mwalimu anataka, maana yake wewe umefelisha mpango kazi wa timu. Sasa narejea kwenye swali lako, kwa nini nimekuambia hizi nyakati za kimpira? Watu wengi wanatujaji sisi ama pengine kwenye hiyo mechi kwa kuangalia nyakati ambazo sisi tulikuwa hatuna nini mpira. Ndio plani kaka, ule ndio ulikuwa mtego kwamba sisi wakati hatuna mpira tuache comfortable, wao wa enjoy, wahisi wanaweza wakapossess, lakini sisi tucheze objective football. Tukiwa tuna mpira, sisi mipira yetu iende kwenye maeneo hatarishi na tutimize malengo yetu. Hiyo ndio ambacho ilikuwa ni ajenda yetu kwenye ule mchezo na tuliweza kutimiza. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kila kitu kinawezekana, tutaendelea kupambana vizuri zaidi, na hata hizi ambazo unazisema saa hizi za Za mechi kwamba tulishikwa kidogo, tukishikwa tutaenda kuzitoa ili uendelee kuenjoy mpira mzuri zaidi wa Francis Baraza.
Hivi Moze, nje ya Pamba Jiji, si ndio hivyo tunazungumza hivi, ukisikia Manchester United kitu gani ambacho kinakuja kichwani mwako? Na Manchester United ya msimu huu kitu gani ambacho kimo kichwani mwako?
Anakuja Kobbie Mainoo, anakuja Bruno Fernandes.
Unamaanisha nini?
Wachezaji wazuri wa Manchester United hao.
Msimu huu unaiona wapi?
Manchester? Kwanza turejee UEFA Champions League, alafu mengine atafuata. Yaani haya mambo mengine ni bonus. Yaani kwa mfano mimi saizi Michael Carrick, mimi binafsi, mimi hakuna ambacho namdai mimi binafsi. Kitu pekee ambacho saizi kabakiza ni timu irejee kwenye UEFA Champions League. Lakini mambo mengine yote keshafanya. Kwanza yule kaka kapiga walimu sio wa kawaida. Kuna mwalimu anaitwa Mikel Arteta, alionekana ni mwalimu mzuri, ana uwezo, kampiga, sio bahati mbaya. Wakati anakuja kwenye career yake, nafikiri last season kuna muda tena alipewa interim, kwa maana ya kocha wa muda. Alikutana na kocha anaitwa Thomas Tuchel. Kocha alikuwa Chelsea, amefundisha na vilabu kadhaa. Alimnyoosha pia. Kampiga Pep Guardiola, sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa walimu ambao kafanya kitu kikubwa mpaka sasa hivi. Karejesha morali ya wachezaji. Eneo pekee ambalo amebakiza ni kuirejesha timu kwenye UEFA Champions League, alafu mengine tutaanza kumdai kama wakija wakaona mabosi inapendeza wakamwachia timu moja kwa moja, tutaanza sasa kumdai. Lakini kwa saizi unashindwa, yani unamdai nini kocha ambaye umemweka ni wa muda. Kwa mpaka pale ambapo watakaa wakafanya analysis wakaona huyu ni mwalimu ambaye tunatakiwa sasa tuende naye, tutaanza kumdai. Lakini kwa saizi ukimdai mwana Michael Carrick unamuonea. Tunamdai kwa sababu ni kocha wa Manchester United, na Manchester United ni timu kubwa, kwa hiyo demand ni kubwa, lakini kuna baadhi ya vitu bado viko ndani. Tukianza kumdai saizi Michael Carrick tunamuonea. Kama ataendelea kuwepo atathibitishwa, alafu msimu unaokuja akasajili yeye pre-season akafanya yeye kama alivyofanya kocha aliyopita, tunaanza sasa kumdai bana, ulituombea tukupe fulani na fulani, tumekupa pesa, tumekupa, tunakudai nini? Matokeo. Kwa saizi ni ana DNA ya Ferguson. Alikuwa mtulivu wakati anacheza, akili zake tunaziona wakati anaelekeza. Amekuwa na trust kwa baadhi ya wachezaji ambao mwalimu aliyepita alihisi hawana thamani, which is kwenye mpira ni kitu cha kawaida, lakini huyu mwalimu amekuja amewapa value. So tunaamini mengi mazuri yataendelea kutokea kwa mimi hakuna ambacho namdai. Aipeleke timu Champions League, mabosi wataamua wao kama yupo ama hayupo. Unless otherwise anafanya kazi nzuri.
Hilo ndio swala la msingi. Ukikutana yule jamaa aliyeahidi kunyoa nywele na mambo ya Kagoma, unaweza ukamwambia nini?
No comment.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.